Kwa majina naitwa Elvis Ndunguru, ni mkurugenzi wa biashara kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia utiaji sahihi wa mkataba kati ya NBC Bank pamoja na ETC. Na lengo hasa la mkataba huu ni kwenda kuongeza tija kwa wakulima, hasa wale wakulima wadogo na wakati. Sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara tunatambua umuhimu wa sekta ya kilimo katika uchumi wa Tanzania. Sekta hii inachangia kwa takriban 30% katika pato la taifa, lakini pia imeajiri takriban 70% ya wafanyakazi wote Tanzania. Kwa kutambua hilo, tukaona haja kubwa ya kuongeza tija kwa wakulima wetu hawa. Kwa hiyo mkataba huu hasa umelenga kuwasaidia wakulima wa Kitanzania kuweza kupata matrekta pamoja na zana zingine za kilimo ambazo zitaenda kabisa kubadilisha jinsi wanavyofanya kazi katika kilimo chao cha kila siku. Na huduma hii ambayo tunatarajia inaanza mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka 2022, matarajio yetu ni kwamba itakuwa ni mkopo ambao una riba nafuu, ni mkopo ambao una masharti nafuu pia kwa ujumla. Kwa mfano, hakutakuwa na dhamana nyingine yoyote. Dhamana pekee itakayotumika ni trekta lenyewe au chombo chenyewe ambacho mkulima anakuja kukopa. Lakini mkulima atachangia 25% kwenye thamani ya trekta hilo au chombo hicho, na tutaangalia pia mtiririko wa mauzo kwamba je, anaweza kulipa rejesho la mkopo huo. Na kitu ambacho ni kikubwa zaidi, marejesho ya mkopo huu utategemea kalenda ya zao husika. Kwa kama mtu anafanya biashara ya mahindi, tunajua mahindi ni zao la msimu, kwa marejesho yatakuwa yanalipwa kile kipindi ambacho ni cha mavuno na mkulima anaweza kuuza. Lakini kile kipindi ambacho mkulima anakuwa hana mavuno, labda anafanya matayarisho ya shamba na mambo mengine, kutakuwa hakuna marejesho ambayo benki itakuwa inatarajia. Kwa tumefanya hivyo makusudi ili kuwawezesha wakulima hawa kuweza kulipa mikopo yao bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hilo hasa ndio kubwa, na mikopo hii inalenga wakulima wa mazao yote Tanzania kutoka sehemu yoyote, na mtu yoyote, mkulima yoyote, tunawakaribisha sana Benki ya Taifa ya Biashara. Karibu katika tawi letu lolote ambalo lipo karibu nao, utaweza kupata maelezo zaidi, na karibu sana. Tunafahamu kwamba kilimo kinabenkika.
Tumekuwa tukiungana na benki mbalimbali na leo tunaungana na NBC kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kupata mikopo kupitia zana za kilimo pamoja na matrekta. Lakini zana hizi za kilimo zinapatikana kwa njia ya mikopo ambayo ni mikopo yenye riba nafuu, na unaweza ukapata kwa mjumuisho wa matrekta pamoja na zana zake. Lakini katika upatikanaji wa mkopo huu, mkulima anaweza kuunganishwa na benki ya NBC, na kwa sababu tuna timu kubwa ambayo iko mikoani, kila mkoa tuna karibu timu ya watu 40 ambao huwa hufika kila eneo ambalo lina wakulima huwa wanalima, na itakapofika hapo ni kwamba watakachokifanya ni kueleza juu ya biashara ambayo tunaifanya na uwezekano wa kupatikanaji wa zana hizi za kilimo. Nipende tu kuwaambia kwamba kampuni ya ETC Agro ni kampuni ambayo imejidhatiti kwa kila namna, na tuna bidhaa za aina zote, na hata kwa sasa hapa tunapoongelea ni kwamba tayari tuna bidhaa nyingine ambayo ni nje ya trekta. Tuna bidhaa ya combine harvester, tuna bidhaa ambayo ni ya power tiller. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo tunazo kwa sasa na tuna uwezo wa kuwapatia wakulima na wakulima wakazipata kupitia benki ya NBC kwa unafuu zaidi na wakaweza kufanikisha malengo yao ambao wamejiwekea.